Tano.
Jeshi la polisi mkoani Rukwa limeendelea kupambana na wahamiaji haramu pamoja na wakimbizi wanaoingia mkoani humo kinyemela kutoka mji wa Goma uliopo nchini Kongo. Aziza Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Asia Matona.
Rukwa ni miongoni mwa mikoa iliyo magharibi mwa Tanzania na ambao umepakana na taifa la Kongo DRC kupitia wilaya ya Moba iliyopo mjini Boma. Licha ya kuwepo kwenye orodha ya mikoa mitano inayochangia kiasi kikubwa cha chakula kwenye ghala la taifa, mkoa huu unaendelea kukabiliwa na changamoto ya uvamizi wa wahamiaji haramu na wakimbizi wanaokimbia machafuko nchini Kongo DRC.
Mara nyingi tumekuwa tukipambana na hawa wahamiaji haramu na wengine wakimbizi kutoka nchi ya Kongo. Kama mnaofahamu sasa, kule Goma kuna mapambano na sisi tunapakana na wilaya moja ya Moba ambayo sio mbali sana kutoka kwetu, ni kiasi cha muda mfupi tu na mtumbwi tu unaweza ukavuka kuja huku. Kwa hiyo matukio makubwa yalikuwa ni kupokea hawa wanaokimbia machafuko kwao, na tukiwapata mara nyingi tunawarudisha kwenye makambi ya wakimbizi ambayo yako Katavi.
Makao makuu ya mkoa wa Rukwa ni mji wa Sumbawanga ambao kwa muda mrefu umekuwa ukikabiliwa na matukio ya mauaji yanayohusisha imani ya kishirikina. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa huo limeendelea kuyadhibiti.
Nafikiri kwa Tanzania nzima kuna haya mauaji ya imani za kishirikina, na ni kweli yapo, lakini ukianza kulinganisha mkoa kwa mkoa, sisi Rukwa si kwamba tunaongoza au tuko wapi, na ni miongoni mwa mikoa ambayo ina matukio hayo, lakini ni machache.
Zimesalia siku mbili kabla ya wakazi wa mkoa huo kuandika historia ya kupokea msimu wa Tigo Fiesta kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuvunja rekodi ya mahudhurio mwaka 2016, huku jeshi hilo likiahidi usalama wa kutosha.